Tukiendelea ni kuwa aliyekuwa jaji mkuu David Maraga amewataka magavana kuwa mstari wa mbele katika vita dhidi ya ufisadi. Maraga amesema ufisadi ungali adui mkubwa katika nchi hii na hivyo unapaswa kukomeshwa kwa vyovyote vile, kwani unadidimiza rasilimali za kiuchumi. Maraga alisema hayo kwenye dhifa iliyoandaliwa na baraza la magavana baada ya kustaafu kutoka idara ya mahakama.
Jaji mkuu aliyestaafu David Maraga amewaambia magavana kuwa ni sharti watokomeze ufisadi katika maeneo ya magatuzi. Maraga amewaambia magavana kuwa ufisadi ungali kizingiti kikubwa zaidi katika ufanisi wa kiuchumi hapa nchini.
Country loses at least one third of the national budget to corruption. As a result, after paying salaries and defraying other aspects of recurrent expenditure, there is little left for development. What does that boil down to is the stagnation of the growth of the national economy.
Magavana aghalabu wamekuwa wakituhumiwa vya kutosha kukabiliana na ufisadi katika maeneo ya kaunti.
It is your responsibility to formulate appropriate implementing policies to equitably share the county resources to all parts of your various counties.
Licha ya kupokea mabilioni ya pesa kwenye mgao wa bajeti kila mwaka, serikali za kaunti zingali haziwezi kuonyesha jinsi zinavyotumia pesa hizo.
Are the heads of the county governments charged with the responsibility of formulating policies on the proper and the equitable utilization of county resources. As such, as county leaders, you are, in my view, under obligation to have as your top priority the anti-corruption crusade. You are, in my view, under obligation to ensure the frugal utilization of the resources placed in your hands.
Maraga amesema Wakenya ni sharti wawe waaminifu katika kukabiliana na ufisadi, huku akiitaka idara ya mahakama kuangamiza ufisadi. Chama cha wanasheria hapa nchini wakati huo huo kimewataka magavana kutetea katiba kwa kutii maagizo ya mahakama.
Nurses and the clinical workers have come to me. They've asked me to plead with you to see if you can obey court orders. If you do these things, amongst many other things, the rule of law and constitutionalism that Justice Maraga has stood for will flourish.
You say that some counties, and you have mentioned a few, do not respect court orders. And also remember that as various governments have gone to court, including my own, and even Machakos plus others, and also they have received court orders declaring the strike illegal. And we are hoping that also the unions will have to respect that. Of course, we have not refused to sign. If there is proper consultation, as a Council of Governors, we have no problem. But we have to engage all governors. We at the Council of Governors, we cannot sign a financial commitment on behalf of other governors.
David Maraga alistaafu Jumatatu baada ya kuhudumu kama jaji mkuu na rais wa mahakama ya juu kwa kipindi cha miaka 4. Jackie Wambiru, Darubini ya Channel 1.